Clatous Chota Chama, ukisema ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanarejea katika ile fomu yao. Nataka nisikie kutoka kwako. Stephane Aziz Ki ameondoka katika kikosi cha Yanga. Unaiona pengine nafasi ya Chama kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga kama unapewa panga lile la kuondosha wachezaji, unasemaje? Chama anasalia msimu ujao?
Inategemea na mahitaji ya mwalimu, lakini ukiniambia mimi kama mimi ndo ningekuwa mwalimu wa Young Africans, kitu pekee ambacho ningeweza kukifanya ni kuendelea kubakia na Clatous Chota Chama, kwa sababu unajua katika soko la usajili kwenda kupata mchezaji ambaye anakuja na uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuwaga ni ngumu sana.
Ndio.
Tunafahamu uhalisia wa vilabu vyetu vya Tanzania jinsi ambavyo vikipoteza mchezaji bora vinavyoteseka kumtafuta mchezaji bora mwingine ambaye anaweza kuja kureplace kwenye ile nafasi. Tutatolea tu mfano mwepesi tu. Hata kipindi ambacho anaondoka Jose Luis Miquissone ndani ya klabu ya Simba Sports Club, waliteseka sana kuweza kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuendana na kasi na ufundi aliyokuwa na Luis Miquissone mguuni mwake. Walikuja wakina Peter Banda, walikuja wakina Pape Ousmane Sakho, alikuja wakina Duncan Nyoni, walikuja wachezaji wengi wakina Perfect Chikwende, lakini walishindwa kufua dafu kuonyesha kwamba wana ubora ambao Simba Sports Club walikuwa na uhitaji. Lakini baadaye kabisa wakaja kutafuta wachezaji kwa yani, walikaa kwa muda wa miaka 3 kabla ya kuja kuanza kupata krimu ya kina Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo hata Young Africans nao wenyewe wanafahamu ugumu uliopo sokoni kwenda kutafuta mchezaji ambaye anaweza kwenda kuvaa viatu vya Stefan Kiazizi, lakini Clatous Chota Chama hahitaji tena maneno kumwelezea.
Mm.
Ni mchezaji ambaye alisha prove ndani ya ligi ya Tanzania Bara, anahitaji dakika tu kuweza kukuprove kwamba yeye ni mchezaji bora. Kila unapompa mechi yako ataenda kufanya kitu bora. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Young Africans hawapaswi kuachana na Clatous Chota Chama. Cha zaidi wanapaswa kubakia naye ndani ya kikosi chao, kwa sababu ukipoteza mchezaji bora nyakati nyingine kwenda kureplace ile position inakuwa ni ngumu sana. Tukumbuke tu msimu ambao Young Africans walimpoteza Fiston Kalala Mayele. Turudi kwenye makaratasi yetu, alikuja Hafiz Konkoni pale akashindwa kufua dafu, akaja Joseph Gede akashindwa kufua dafu.
Mm.
Walipita wachezaji ambao watu walikuwa wanaamini kwamba wanaweza kuwa perfect replacement kwa ya Fiston Kalala Mayele, lakini ilishindikana. Walikuwepo mpaka wazao wakina Crispin Ngushi. Kuna kipindi walimwamini Kennedy Musonda kwenye first season ile, lakini walishindwa kufikia kwenye performance ile. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba ukipoteza mchezaji bora kwenda kupata mchezaji mwingine mwenye ubora kama yule uliyempoteza ni kipengele kizito sana, lakini kama unaye mchezaji ambaye anakaribiana ubora na ule na anaweza kukofa kitu kikubwa na akaingia kwenye kikosi, basi ni vyema ukabakia naye.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba Clatous Chota Chama, sidhani kama mimi ningekuwa mwalimu ningetamani aondoke ndani ya Young Africans.
Sawa, kama Yanga wataachana na Clatous Chota Chama, basi inawezekana wakakutana.